Ebana, leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea namna ambavyo unaweza kutumia maziwa fresh na unga wa karafuu kujitibu maradhi tofauti tofauti. Maziwa fresh na unga wa karafuu ni tiba nzuri ya maradhi kemkem. Nikwambie tu, karibu utege sikio yote hayo. Mimi rafiki yako Dastan Fredi Kamala. Tafadhali nifuate mpaka tamati uweze kuyapata yote ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo, japo kiduchu uweze kuambua. Yote kwa yote, maziwa na unga wa karafuu ni tiba ya magonjwa mengi. Nikwambie tu, ili uweze kujitibu magonjwa mengi, chukua kijiko kidogo cha unga wa karafuu, changanya na glasi moja ya maziwa freshi, kunywa kila siku asubuhi kabla ya kula kitu chochote kile, na pia usiku kabla ya kulala fanya hivyo hivyo. Unga wa karafuu kijiko kimoja, changanya katika glasi moja ya maziwa fresh, uwe unakunywa kila siku asubuhi kabla ya kula kitu chochote kile. Ama kwa hakika utakwenda kujiponya magonjwa lukuki. Kama utaweza, uwe unakunywa huo mchanganyiko asubuhi kabla ya kula kitu chochote kile, na jioni, yani usiku kabla ya kulala, kunywa hivyo. Utakuja hapa kuleta ushuhuda kwa muda wa wiki 3, wiki 2, ama wiki 1, ama hata mwezi, kadri utakavyotumia utakwenda kujiponya maradhi tofauti tofauti kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Sasa leo hapa nikupe tu magonjwa machache ambayo unaweza ukajitibu kama utaweka mazoea ya kunywa maziwa fresh ambayo umeweka kijiko kimoja cha unga wa karafuu. Unga wa karafuu ya kusaga ukichanganya na glasi moja ya maziwa freshi ni dawa nzuri ya kuongeza mbegu za uzazi kwa mwanaume, na pia mwanaume utaongeza uwezo wako wa kumpa mwanamke ujauzito. Utakuwa na mbegu zenye rutuba ambazo utaweza kumpa mwanamke ujauzito. 2, unga wa karafuu ya kusaga ukichanganya na glasi moja ya maziwa fresh inasaidia kupevusha mayai kwa mwanamke na mwanaume. Lakini 3, unga wa karafuu ya kusaga ukichanganya na glasi moja ya maziwa fresh inasaidia kuondoa tatizo la udhaifu wa moyo, na pia ni tiba nzuri ya tumbo. Naam, tiba ya maradhi ya tumbo, lakini tiba ya magonjwa ya ini, lakini ni tiba ya figo pia. Kingine, unga wa karafuu ya kusaga ukichanganya na glasi moja ya maziwa freshi ni tiba nzuri ya mishipa ya moyo na viungo. Pia unga wa karafuu ya kusaga ukichanganya na glasi moja ya maziwa freshi ni tiba nzuri ya kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume na mwanamke pia. Unga wa karafuu ya kusaga ukichanganya na glasi moja ya maziwa fresh ni tiba nzuri ya ugonjwa wa pumu, ni tiba nzuri ya kikohozi, ni tiba nzuri ya kutibu pua ambayo imejaa, pua yako imeziba, hauelewi helewi. Ukinywa huo mchanganyiko, baada ya siku kadhaa pua yako itakwenda kuachia. Unga wa karafuu kijiko kimoja ukichanganya katika maziwa glasi moja maziwa fresh ni tiba nzuri kwa mwanamke ambayo itamsaidia mwanaume kuchelewa kufika kileleni. Kwa wale ambao wako na changamoto ya nguvu za kiume hawajiwezi, jizoeshe kuanzia leo kunywa maziwa freshi ambayo ndani yake umeweka unga wa karafuu, itasaidia sana kujitibu hilo tatizo. Lakini pia ukitumia huo mchanganyiko unga wa karafuu kaweka katika glasi moja ya maziwa, inasaidia sana mmeng'enyo wa chakula tumboni, inasaidia digestion. Lakini kingine, unga wa karafuu ambayo imesagwa ukiweka kwenye glasi moja ya maziwa Ni tiba nzuri ambayo inasaidia kurejesha kumbukumbu. Watu ambao wanasahau sahau, ukitumia hivyo ni dawa nzuri mno. Lakini unga wa karafuu ya kusaga, karafuu ambayo imesagwa, ukachukua kijiko kimoja ukaweka katika glasi moja yako ya maziwa, ukazoea kunywa hivyo asubuhi kabla ya kula chochote, ni dawa nzuri mno ya kuondoa gesi tumboni. Unga wa karafuu ya kusaga ukichanganya na glasi moja ya maziwa fresh ni tiba nzuri ya kuondoa tatizo la udhaifu wa misuli ya kibofu. Kwa wale watu wenye kujikojolea haja ndogo ya toka bila break, hii ni tiba nzuri. Kifupi ni tiba nzuri ambayo itakwenda kuwasaidia wale ambao wanajisaidia haja ndogo bila kujua. Yaani hii inasaidia uweze kumudu kuzuia haja ndogo isitoke yenyewe. Unga wa karafuu ya kusaga ukichanganya na glasi moja ya maziwa fresh ni tiba nzuri ya kuondoa tatizo la udhaifu na maumivu ya fizi pamoja na meno. Una changamoto ya fizi kuuma, basi hii ni dawa nzuri. Lakini pia huu mchanganyiko ni tiba nzuri ya kuondoa uchovu. Umechoka kazi za siku nzima, hauelewi helewi, chukua glasi moja ya maziwa fresh, weka humo na unga kijiko kimoja, unga wa karafuu, halafu kunywa. Uchovu utaondoka, utajisikia vizuri kabisa. Lakini pia huu mchanganyiko ni tiba nzuri ya kutibu tatizo la kwenda hedhi mara mbili kwa mwezi. Kama unakwenda hedhi mara mbili kwa mwezi, basi anza kutumia asubuhi ukiamka, chemsha kikombe cha maziwa, weka humo na unga wa karafuu, kunywa. Baada ya muda utakwenda kujisikia poa kabisa, hedhi yako itakaa vizuri. Lakini pia nikwambie, unga wa karafuu na maziwa fresh glasi moja ukichanganya na ukazoea kunywa, ni tiba nzuri kwa wale ambao wana uoni hafifu, kwa wale ambao pia macho yao yanauma. Ukijizoesha kunywa hivyo mara kwa mara, asubuhi unapata glasi yako moja safi maziwa fresh, alafu weka humo na unga wa karafuu kijiko kimoja. Kama hauoni vizuri, una uoni hafifu, ni dawa nzuri, utakuja kuona vizuri. Macho yako yanauma, hii pia ni dawa nzuri. Lakini pia unga wa karafuu ukichanganya na glasi moja ya maziwa ni tiba nzuri ya kuondoa chunusi. Pia ni tiba nzuri ya magonjwa ya ngozi. Una magonjwa ya ngozi, una chunusi, kemkem, chekwa chekwa, kuanzia leo ni kusii, ni kuombe, anza kunywa maziwa fresh yaliyochanganywa na unga wa karafuu. Usiweke sukari, tumia kama tiba tu, itakusaidia sana. Lakini pia huu mchanganyiko ni tiba nzuri ya kudhibiti sukari ya damu na kudumisha viwango vyake. Damu yako ina sukari nyingi, tumia huu mchanganyiko, ni tiba nzuri ya kudhibiti sukari ya damu na kudumisha viwango vyake. Utakuwa na viwango sahihi wakati wote. Nikusii tu, kuanzia leo wewe na familia yako, kama mtaweza, muwe mnatumia huu mchanganyiko. Asubuhi kikombe kimoja cha maziwa fresh ambacho umeweka na karafuu humo, unga wake, ni tiba nzuri mno ya kuondoa baridi yabisi na maradhi ya kifua. Lakini pia huu mchanganyiko ni tiba nzuri, dawa nzuri mno ya kutibu maumivu ya koo pamoja na mafindofindo. Una maumivu ya koo, una mafindofindo, hii ni tiba nzuri mno. Lakini unga wa karafuu pamoja na maziwa fresh, hii ni tiba nzuri ambayo itakwenda kuzuia usipate saratani. Naam, hii ni kinga, inazuia usipate saratani. Lakini pia huu mchanganyiko unga wa karafuu pamoja na maziwa fresh ni tiba nzuri ya kuondoa wasiwasi. Uko na wasiwasi, unaenda kwenye interview, unaenda mahakamani, unaenda kuulizwa mambo, unaenda kumuona bibie, unaenda kumuona mpenzi huko, una hofu na wasiwasi. Kabla ya kutoka, chemsha maziwa yako fresh, weka humo pia karafuu, Kunywa, utajisikia poa sana. Lakini hii ni tiba nzuri pia kwa wale wenye bawasiri na uvimbe kwenye tundu la haja kubwa. Uko na bawasiri, uko na uvimbe kwenye njia ya haja kubwa, jizoeshe kunywa huu mchanganyiko, utakwenda kupona hilo tatizo. Lakini pia unga wa karafuu ya kusaga ukichanganya na glasi moja ya maziwa fresh ni tiba nzuri mno ya vidonda vya tumbo. Jizoeshe, uko na vidonda vya tumbo, usinywe maziwa tu peke yake. Wako baadhi ya watu wako na vidonda vya tumbo, wakinywa maziwa wanajisikia poa. Sasa usinywe tu maziwa peke yake, umo weka na unga wa karafuu alafu kunywa. Baada ya muda utakuja hapa kuniambia. Lakini pia unga wa karafuu, maziwa freshi vikichanganywa pamoja na ukanywa ni tiba nzuri ya kuongeza kinga ya mwili. Ama kwa hakika yako mengi ambayo unaweza kujitibu kwa kutumia huu mchanganyiko. Mimi nikusii tu, kuanzia leo jizoeshe kunywa huu mchanganyiko. Asubuhi kabla ya kula kitu chochote kile, pata kikombe kimoja cha maziwa fresh ambayo yamechanganywa na unga wa karafuu kijiko kimoja, na usiku pia kabla ya kulala fanya hivyo. Ili kupima uone matokeo yake, jaribu kwa muda wa wiki moja, alafu utakuja hapa kuniambia. Nikwambie tu, yote kwa yote, hii ni tiba nzuri inayotibu magonjwa kemkem. We tumia tu kadri wezavyo, utakwenda kujiponya magonjwa mengi. Ili kujitibu hayo magonjwa, tumia huu mchanganyiko kwa muda wa wiki 2 mpaka wiki 3. Ni tiba nzuri ya maradhi mbalimbali. Bila shaka umeambua mawili matatu kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa sikio lako, asante kwa muda wako. Shukran.